Wametoa wao zile regulation, nidhamu na sheria, lakini nidhamu na sheria walizotoa bado hatuoni kwamba zinastahili kufanyika zilizofanyika. Twaomba kwamba waungane na magavana wao wengine wanne, sababu jana waliweka sahihi wale wanne, gavana wa Mombasa, Kilifi, Taita na wa Tana River. Kwa twaomba wao pia waungane na wenzi wao wanne kuweza kuzungumza kauli moja ya kupinga swala hili la kuban muguka. Pili, huwezi kuchukua kesi ya mbuzi ukapelekea chui. Kesi ya mbuzi ukapelekea chui, ina maana chui itakuwa umempelekea nyama rahisi, chakula rahisi tu cha kutafuna na kukatakata na kumaliza. Rais wetu Bwana William Ruto kupeana mamlaka ya uwenyekiti simamizi wa jopo kazi la kuzungumza haya maswala ya wabunge husika na mwenyekiti kumfanya ni waziri wa ukulima na uvuvi Bwana Linturi. Kusema kweli, hivi ni vichekesho, tena vichekesho ambavyo kwamba vinatushangaza. Linturi asili yake ni ya wapi? Linturi interest yake ni ya wapi? Linturi maamuzi yake ni yapi? Alafu leo utoe kesi inayomuhusu uza muguka, anayelima muguka, aliye shamba ekari karibu 1000 za muguka, halafu leo mwambie yeye ndiye asimamie kesi kama hii ama kusikiza. Jamani, hii ni sarakasi. Na ndio maana maseneta wetu, wabunge wetu wakasema kwamba hawako tayari kwenda katika kikao kule Machakos kuzungumza na Waziri Linturi, na hiyo tunaunga mkono 100%. Hakuna haja ya kwenda kukutana na Waziri Linturi kwa sababu yeye ni mmoja katika wale interest party. Kwa nini Rais William Ruto ameweza kukutana na washikadau wa Embu na Meru, lakini ashindwe kukutana na washikadau wa Pwani ambao ni wabunge na viongozi wao? Haya ni madharau. Kwa twamuomba Rais William Ruto, kama kweli anataka kusikiza vilio na mazungumzo kuhusu swala hili, lazima aweke kikao kama alivyoweka kikao na viongozi wa Meru na Embu, pia aweke kikao na viongozi ambao ni wabunge wetu na viongozi wetu wa mkoa wa Pwani. Nikimalizia, swala hili ni swala ambalo linahitaji sheria nyingi tu sana, na sisi viongozi wa Pwani, Supreme Council of Kenya Muslim, tumeungana na taasisi zote kuona kwamba swala hili linapelekwa kwa nidhamu ya kisheria, na nina imani tutaweza kupata ushindi mkubwa kwa kuangalia nidhamu zote za kisheria, nidhamu zote za kikatiba na nidhamu zote za haki ambazo kwamba nchi yetu hii inaruhusu.